Wananchi, mimi nikikuja mbele yenyu na mnichague, nitazidi kusimama. Juu mmekuwa mkichagua watu wengine, wanaenda pale, wanalala kwa parliament. Rafiki ya kukaa ni kulala, na hiyo inamaanisha nikienda huko nikisimama sitalala, na nisipolala hata nyinyi hamtalala. Wananchi, mimi nitabadilisha uchumi. System ya education itakuwa free. Na free inamaanisha nini? Wewe kitu utatoka nayo nyumbani, mtoto utamtoa tu na akili hiyo peke yake. Mtoto anaingia kwa shule ya government anasoma. Na kama nyinyi wenye mlisoma hizo enzi, kama hukupita na vile ulifundishwa na hukupita, hiyo nakurudishia pesa yako kama government mpya, uanzishe biashara. Juu wazazi wenyu hawakuwa wanasikiza wala wakapeleka akili za biashara shule, mkakosa kuendeleza uchumi. Sasa hizo school fee mlilipa mkaanguka, nawarudishia. Wananchi, kitu nitafanya ya pili ni kuconnect hizi pipe zote za maji zikuwe na chai ndani. Pipe ya kwanza nitaconnect Mumias, ingine niweke Muhoroni, ingine niweke Nzoia. Hizo ni kampuni zote za sukari. Pipe nirudi niweke ingine Kericho, hiyo ni pipe ya majani chai. Ingine nikuje niweke kwa boiler ya Thika, iboil kitu yote. Maji ni ya Lake Victoria, pipe ingine. Wananchi, hiyo mtakuwa mnapata chai kila asubuhi na jioni. Na tukimaliza, nasema ya kwamba mimi mkinichagua nitaweka election every month. Kama sijafanya kazi, utakuwa na nafasi ya kunichagua tena kila month.
Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.